Sawa, mtazamaji wa EATV, nilikuahidi kwamba tutatazama pia Watanzania wenzetu kwenye mikoa mbalimbali wanazungumza nini. Tuanzie pale mkoani Kilimanjaro ambapo Jabir Johnson amezungumza na Watanzania kutoka pale Moshi, na wenyewe pia na maoni yao tofauti kuhusiana na mada yetu ya leo, wajumbe wa mtaa wana kazi gani? Jabir Johnson kutoka Kilimanjaro anazungumza na Watanzania pale, tufahamu pia mkoani Kilimanjaro wana maoni gani kuhusu hili.
Asante sana studio Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ndimi Johnson Jabir nikiwa hapa mjini Moshi katika mtaa wa Rengua, na siku hii ya leo tupo hapa na wadau mbalimbali wakazi wa mji huu wa Moshi kutoka maeneo tofauti tofauti, tukijadili wajumbe wa serikali za mitaa wana kazi gani. Tukianza na Elisha, una uelewa gani kuhusiana na serikali za mitaa?
Asante. Serikali za mitaa tunasema ni wasaidizi wa utekelezaji wa serikali kuu, ni watekelezaji wa maagizo yanayotoka kwenye serikali kuu kuweza kuwafikia wananchi wa ngazi za chini, na hawa viongozi ndio wanaosimamia sera, wanaosimamia utaratibu, wanaosimamia maagizo yanayotoka kwenye serikali kuu.
James, uelewa wako kuhusiana na serikali za mitaa ni upi?
Yeah. Uelewa wangu wa serikali za mtaa kwamba ni wawakilishi wa wananchi ambao mtaa husika au kijiji husika. Kwa hiyo wao ndo wanakuwa kama mabalozi wetu kutufikishia sisi kero zetu au changamoto zetu katika serikali kuu. Wao wanakuwa kama daraja kwetu sisi.
Dada yetu Joanita, nini uelewa wako kuhusiana na serikali za mitaa?
Uelewa wangu wa serikali za mitaa, serikali ina taratibu za ugatuzi wa madaraka. Tukianza ngazi za juu, tunakuja ngazi ya manispaa, tunakuja ngazi ya kata, tunakuja ngazi ya mtaa. Mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake ndio waangalizi katika lile eneo husika wanalokuwepo. Kwa hiyo mwenyekiti anapokuwepo ni lazima awe na wasaidizi wake watano. Ina maana akipokea maagizo kutoka ngazi ya manispaa, yeye anawakilisha kwenye mtaa wake. Akishakaa kikao na kwenye mtaa wake, anakaa na mabalozi. Kwa hiyo sisi wananchi ambao tuko katika ule mtaa wake wanaweza kutuwakilishia maagizo yanayotoka serikali kuu.
Hilal, uelewa wako kuhusiana na serikali za mitaa?
Serikali za mitaa ni wawakilishi wa wananchi kutoka ile ngazi ya chini kabisa. Yale maagizo ambayo yanatoka serikali kuu, wao ndo wanakuwa wanawakilisha kupitia wananchi, kwa hiyo wao wanakuwa ni wasaidizi wa ile serikali kuu, ndio ninachokielewa.
Naam, Alex, wewe uelewa wako kuhusiana na serikali za mitaa?
Uelewa wangu kuhusiana na serikali za mitaa ni viongozi ambao ni wawakilishi wa kwanza kabisa wa karibu wa wananchi wa eneo husika.
Naam, kama ambavyo umesikia kila mmoja ametoa uelewa wake au ameonyesha uelewa wake kuhusiana na serikali za mitaa. Nani yuko sahihi, nani hayuko sahihi, tutajua mbele ya safari, lakini bado tupo katika mjadala kama nilivyokujuza awali kwamba tupo katika mtaa wa Rengua mjini Moshi, katika mkoa wa Kilimanjaro. Ndimi Johnson Jabir katika mjadala huu ambao tunauendesha kwa siku ya leo. Sasa turudi kwako Alex, tuanzie hapa hapa. Swala zima tumeshazungumza kuhusiana na serikali za mitaa kwamba ni ugatuzi kama alivyotueleza dada Joanita hapa kwamba ni ugatuzi kutoka juu unashuka unashuka mpaka ngazi ya chini kabisa. Je, unajua wajibu wa serikali za mitaa na majukumu yake?
Jukumu la na wajibu wa kiongozi wa serikali za mitaa au uongozi wa serikali za mitaa, wao ndio wawakilishi wa kwanza wa wananchi wanaopata kero za kwanza za wananchi au kutuletea taarifa zinazotoka serikali kuu kutoka kwenye ngazi za juu. Wao ndio wanakuwa wawakilishi wetu kutuletea taarifa hizo kwa wakati, lakini pia kero zetu kuzipeleka kwa wakati.
Hilal, majukumu ya serikali za mitaa wewe kwa uelewa wako ni majukumu?
Yapo majukumu kadhaa, lakini mojawapo labda ningelisema ni kuondoa migogoro iliyopo katika jamii. Kwa mfano, jamii yetu ngazi ya chini kabisa, kwa sababu jamii inaanzia kwenye familia, sawa. Katika ngazi ya chini kabisa kuna kuwaga na migogoro mbalimbali. Kuna migogoro ya wafugaji na wakulima, kuna migogoro ya kifamilia na mengineyo. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya serikali za mitaa ni kuhakikisha kwamba ile migogoro inakuwa sorted out, yani kunakuwa na amani katika ile ngazi ya chini kabisa ya serikali ambayo ndo viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Naam, dada Joanita, umemsikia Hilal alichokizungumza kwamba wanaondoa migogoro katika jamii, wanapunguza au wanadhibiti kabisa migogoro katika jamii au katika mtaa husika. Wewe uelewa wako wa serikali za mitaa na majukumu yake ni nini hasa?
Uelewa wangu wa serikali za mitaa na majukumu yake, kwa mfano mwenyekiti wa mtaa, kuna ngazi ya shina ambaye ni balozi. Mtu akiwa na changamoto kwenye mtaa husika, kuna shina husika, kuna balozi. Ataanzia kwa balozi kama kuna changamoto, balozi atafanya kesi yake, ikishindikana anapeleka kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa ana watu wake wasaidizi wa chini ambao ni ngazi ya shina, ambaye ni wale mabalozi wa nyumba kumi. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa kupitia eneo husika, yeye ndiye anakuja kudili na zile changamoto ambazo tuko nazo. Nachukulia mfano mtaa wa Rengua ambao tumekaa hapa tukizungumza. Ili eneo lilikuwa ni changamoto kubwa sana, kulikuwa kuna vibaka, si mambo fulani fulani, lakini mwenyekiti wa mtaa kuhusishana na mabalozi wake wameweza kudhibiti hili eneo. Yaani sasa hivi ukija mtaa wa Rengua uko vizuri, na kwa kweli ngazi ya mtaa na shina wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa akishirikiana na ngazi ya shina, kila kitu kinaenda sawa pamoja na wajumbe wake.
Umesikia namna ambavyo dada Joanita ametuambia kwamba mtaa wake huu ambao tupo wa Rengua ulikuwa ni mtaa hatari sana, vibaka wengi walikuwa, ilikuwa ni eneo ambalo dawa za kulevya, polisi kila siku wanatembelea mitaa hii, lakini wameshirikiana. Mojawapo ya majukumu sasa ya serikali za mtaa ni hiyo. Kwako James, nini hasa majukumu ya serikali za mtaa?
Majukumu ya serikali za mtaa au serikali za kijiji, mwenyekiti kwanza ana wajibu wa kusimamia mikutano yote ya kijiji au mtaa, kwa sababu hilo ndio jukwaa kubwa sana la wananchi kuelezea mambo yao. Vile vile ana jukumu la kusimamia na kutekeleza miradi yote ya maendeleo ambayo inaletwa na serikali kuu katika mtaa au kijiji.
Na kwako Elisha, umemsikia James na wengineo hapa. Wewe kwa maoni yako, majukumu ya serikali za mtaa ni yapi?
Asante. Wameongea vyema, nami nijazie. Viongozi wa serikali za mtaa ni wasimamizi wa ulinzi na amani kwenye eneo la mtaa, lakini wana jukumu la kuhakikisha wanasimamia masuala ya utunzwaji wa mazingira, wanasimamia mambo yanayohusiana na amani, wanasimamia masuala yanayohusiana na elimu kwenye maeneo yao husika. Hawa ni wasimamizi wa masuala ya usimamizi wa miradi kama alivyotangulia kusema mjumbe mmoja hapo hapa. Hawa viongozi wa serikali za mitaa wana majukumu ya kutatua kero na changamoto mbalimbali walizonazo wananchi wa mitaa ama kwenye vijiji husika. Wenyeviti wa serikali za mtaa wana majukumu ya kuhakikisha wanachukua kero za wananchi na kuzipeleka kwenye ngazi husika. Hawa watu wanasimamia utekelezwaji wa sera za serikali kwenye maeneo yao ya kiutawala.
Naam, mpenzi mtazamaji wa EATV Together tunawakilisha, tupo bado katika mjadala na mjadala wetu leo umejikita katika swala zima la wajumbe wa serikali za mitaa wana kazi gani, lakini tumeanza kutoa uelewa, kila mmoja achangie kuhusiana na kutoa mawazo yake kuhusiana na serikali za mitaa kwa ujumla. Sasa moja kwa moja tuende, umeshawahi kusikia kitu kimoja kipindi fulani, hususan uchaguzi uliopita, wanasema wajumbe sio watu wazuri, wajumbe sio watu wazuri kabisa. Ukisikia mtaani wajumbe sio watu wazuri, mtu wajumbe sio watu wazuri kabisa. Sasa tunaingia kwenye hilo eneo la wajumbe wa serikali za mtaa. Je, sio watu wazuri au ni watu wa namna gani?
Wajumbe wa mtaa kusema kweli wana umuhimu sana, kwa sababu wao ndio wanasaidiana na mwenyekiti wao. Kwa mfano, kata ya Mawenzi tumepata pesa nyingi sana, na kuna changamoto sasa hivi, mnajua kuna wimbi la ubakaji wa watoto, unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wale wajumbe wanapokuwa kwenye maeneo yao husika, wakisikia changamoto yoyote, kwanza wanakuja kuwasilisha kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anajiridhisha yeye kama yeye. Baada ya hapo, hilo swala linaenda ODC. Baada ya hapo ODC ndo wana sasa wanafuatilia lile jambo, na kama kutatuliwa, kama ni swala la kipolisi, vyote vinaenda, lakini msingi ni ngazi ya mtaa pamoja mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake.
James, umemsikia dada Joanita anasema ni sheria ambayo imeainisha kwamba ni lazima tufanye uchaguzi kila baada ya miaka 5. 2024 sasa Na tutarudi tena 2029 kabla ya 2030. Sasa hichi kinachofanywa ambacho tunaenda nacho Novemba 27 ni nini, kina tafsiri gani kwako katika kuwapata wajumbe au na kuwapata viongozi wa serikali za mitaa?
Yaani kwa uchaguzi kufanyika ni muhimu kwa sababu ni sehemu mojawapo ya kujitathmini katika vyama vya siasa vile vile, na katika huyo alichaguliwa alijitathmini yeye na wananchi wake, amefanya nini, anapaswa kuendelea au la. Na katika vyama vile vile kwamba huyo mgombea wetu, je, alipita, alikuwa mwenyekiti au alikuwa mjumbe, alifanya nini? Je, bado ana ushawishi kwa wananchi? Kama ana ushawishi tunamwacha. Ndio maana kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5.
Elisha,
Naam.
kufanya uchaguzi ni nini?
Asante. Kufanya uchaguzi ni mchakato wa kuwapata viongozi watakaoweza kusimamia serikali kwa wakati huu.
Na inakuwa ni nini hasa?
Kikubwa zaidi ni utaratibu tuna utaratibu wa kuachiana madaraka ambapo viongozi wanaingia ndani baada ya miaka 5 wanaondoka, wanakuja wengine baada ya miaka 5 mingine, wakimaliza watafuata wengine baada ya miaka 5 mingine. Sasa kinachowafanya hawa wachaguliwe ni wanaahidi kuwafanyia nini wananchi, na kinachosababisha hawa wasichaguliwe tena ni baada ya kushindwa kutekeleza yale waliowaahidi wananchi majukwani. Kwa hiyo uchaguzi huu unakuja kuonyesha wapi wamefanikiwa, wapi wameferi. Na ukiangalia kwa miaka hii 5 iliyopita tangu 2019 mpaka 2024 hii, kwenye maeneo mengi sana, kama mjumbe alivyotangulia kusema, kuna wajumbe wameferi kwenye maeneo yao, kwa sababu tulitangulia kusema kwamba wajumbe wa serikali za mitaa ama serikali za mitaa kwa ujumla, mwenyekiti na wajumbe wake, wao ni wasimamiaji wa serikali kuu. Sasa pale ambapo tunaona kwenye mitaa yetu kuna uchafu badala ya mazingira kuwa safi, tunasema serikali ya mtaa imeshindwa. Tunapoanza kuzungumzia, mama hapa amejaribu kusema kwamba kuna wimbi kubwa la ubakaji. Hiyo ni tafsiri kwamba viongozi walioko wameshindwa, ndio maana matukio kama yale yanatokea.
Barabara kabisa, kama ambavyo umesikia Alex naye ametoa maoni yake maridhawa kabisa kuhusiana na wajumbe wa serikali za mitaa.